Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Samson Fredrick, nimeokoka na nampenda Yesu. Ninatokea kanisa la Pentekoste la PCCT chini ya Askofu Dr. Fredrick Simon, na leo nina ujumbe mzuri sana ambao utakusaidia sana katika maisha yako. Lakini kabla hatujapiga hatua mbele kwenda kwenye hili somo, ni kuombe sana ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kusikia au kufika au kutumia channel yetu hii ya mafundisho, naomba usubscribe, naomba usisahau kucomment na kushare. Leo tuna somo zuri sana ambalo tunakwenda kujifunza jinsi ya kushinda roho ya uzinzi na uasherati. Jinsi ya kushinda roho ya uzinzi na uasherati. Kati ya vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa changamoto kubwa kwa watu wengi katika jamii mbalimbali, katika nchi nyingi, wanashindwa ni katika uzinzi na uasherati. Watu wengi sana wanajikuta wanaanguka kwenye hili tatizo la uzinzi na uasherati, na wengine wamejikuta wanafanya, lakini baada ya kufanya uzinzi na uasherati ndo wanakuta wanajutia. Yaani wenyewe binafsi hawapendi kufanya, lakini kutokana na ile roho ya uzinzi na uasherati ambayo tayari ipo ndani yao, wanajikuta wanakuja kujutia baada ya kuwa wamefanya uzinzi na uasherati. Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kushinda roho ya uzinzi na uasherati. Yapo mambo kama matano hivi ambayo nimekuandalia, na haya mambo matano yatakusaidia sana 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 kushinda roho hii ya uzinzi na uasherati. Jambo la kwanza, epuka mazoea ya hovyo na watu wa jinsia tofauti na yako. Epuka mazoea ya hovyo na watu wa jinsia tofauti na yako. Kuna watu ambao wanapenda kuwa karibu sana na watu wa jinsia tofauti na ya kwao. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda kuwa karibu sana na jinsia tofauti na yako, nikwambie utaingia kwenye mtego wa uzinzi na uasherati kwa sababu ya kutokuwa na maarifa, kwa sababu jinsi unavyojisogeza karibu na kuwa na ukaribu sana na mtu wa jinsia tofauti na yako, ni rahisi sana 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 kuingia kwenye tatizo hili la uzinzi na uasherati, kwa sababu umejipeleka mwenyewe kwenye matatizo. Kwa hiyo ili uweze kushinda hii roho ya uzinzi na uasherati, jitahidi sana kuepuka mazoea ya ovyo na watu wa jinsia tofauti. Tutaenda kusoma Waefeso 5 na mstari wa 11. Waefeso 5 na mstari wa 11. Biblia inasema, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Jitahidi sana kushirikiana au kuwa karibu, kuwa na urafiki wa karibu sana na mtu wa jinsia tofauti na yako. Unaweza ukakuta mtu ameoa, mtu ameolewa, lakini ana mazoea na wanaume, ana mazoea na mabinti. Unakuta wana utani wa masiala na mabinti, wanafanya utani wa masiara na wakaka. Wewe ni mke wa mtu, lakini muda wote unafanya masiara na wakaka. Hii tabia itakufanya ujikute umeangukia kwenye dhambi ya uzinzi na uasherati. Jambo la pili, epuka marafiki wenye tabia ya uzinzi na uasherati. Epuka marafiki wenye tabia ya uzinzi na uasherati. Nikuhakikishie ndugu yangu, utakapokuwa na marafiki wanaokuzunguka wenye roho ya uzinzi na uasherati, ndugu yangu, wewe kujinasua ni ngumu. Wewe kujinasua ni ngumu mno, kwa sababu unaweza ukawa nao marafiki zako, unapotoka nao out, wao wako na biashara ya uzinzi na uasherati. Wewe ukiwa unatumia muda mwingi kuwa pamoja nao wakati wanafanya hao matendo machafu ya uzinzi na uasherati, unakuwa pamoja nao, ni ngumu sana, ni ngumu mno, ni ngumu sana kujikuta unashinda, kwa sababu umejiambatanisha na marafiki ambao sio wazuri.
Tutasoma katika kile kitabu cha Mithali. Tutasoma katika kile kitabu cha Mithali 13 na mstari wa 20. Mithali 13 na mstari wa 20. Biblia inasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumia. Unaona, Biblia inasema enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Hii inamaanisha nini? Ukienenda pamoja na waongo na wewe utakuwa muongo. Ukienenda pamoja na wezi na wewe utakuwa mwizi. Ukienenda pamoja na wazinzi na waasherati na wewe utakuwa mzinzi na muasherati. Tena Biblia inasema ule mstari wa 20, Biblia inasema enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa upumbavu ataumia. Kwa hiyo utakapoenenda na wenye hekima ni rahisi sana kuwa mwenye hekima. Utakapoenenda na watu wenye busara ni rahisi sana kuwa mwenye busara. Utakapoenenda na watu wenye tabia mbovu, na wewe mwisho wa siku utajikuta unakuwa na tabia mbovu. Kwa hiyo jambo la pili, epuka marafiki wenye tabia ya uzinzi na uasherati. Hii itakusaidia sana. Jambo la tatu, epuka kuangalia picha chafu za ngono. Epuka kuangalia picha chafu za ngono. Kuna watu unawakuta wako bize na simu, unakuta ni mama yuko bize na simu mpaka chakula kinaungua, maharage yanaungua. Unamkuta ni baba yuko bize na simu. Na watu wa namna hii unapokaribia unaona wanaficha simu au wanazima au wanafanya namna yoyote ya kuficha usione. Watu wengi wanajikuta wanaathirika na hii roho inawatesa, roho ya uzinzi na uasherati, kwa sababu wanatumia muda mwingi kuangalia picha chafu za ngono. Sikiliza, mitandao ya kijamii ni mizuri, simu ni nzuri, sema namna ambavyo zinatumika. Watu wengi wanatumia mitandao ya kijamii na simu na internet na kompyuta, wanatumia vibaya kuangalia picha za ngono. Na jinsi unapoendelea kuangalia picha za ngono, ile hamasa na ile roho ya kutaka kufanya uzinzi na uasherati inapanda kwa hali ya juu. Lakini ukiepuka kuangalia picha chafu za ngono itakusaidia sana kushinda roho hii ya uzinzi na uasherati. Tuangalie Zaburi 101 na mstari wa 3. Zaburi 101 na mstari wa 3. Zaburi 101 na mstari wa 3. Biblia inasema, sitaweka mbele ya macho yangu neno ovu. Sitaweka mbele ya macho yangu neno ovu. Kazi yao waliopotoka naichukia, haitaambatana nami. Unaona, mwandishi wa Zaburi ya 101 na mstari wa 3 anasema sitaweka mbele ya macho yangu neno ovu. Jitahidi sana usiweke mbele ya macho yako picha za ngono. Wewe unaniangalia, jitahidi sana kuepuka kuangalia picha za ngono. Hapo utakuwa unashinda roho ya uzinzi na uasherati. Lakini usipoweza kujizuia, ni ngumu sana, ni ngumu mno kutoka katika roho ya uzinzi na uasherati. Uzinzi na uasherati. Tusome pia katika kile kitabu cha Ayubu 31 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Hii msichana haina maana ya msichana kama msichana, lakini maana yake ni kuangalia ngono, kuangalia ngono, kuangalia picha za utupu. Epuka kuangalia picha chafu za ngono, hii itakusaidia. Jambo la nne, epuka tamaa mbaya za kupata vitu kwa njia za mikato. Epuka Tamaa mbaya ya kupata vitu kwa njia za mikato. Kuna watu wana tamaa mbaya, yaani wanapenda mteremko, wanapenda wapate vitu kwa njia za mkato, wanapenda wapate vitu kwa njia rahisi. Na kama ni mwanafunzi huko chuo unaangalia video hii, ukitaka ufaulu mitihani yako kwa njia ya wepesi, ya urahisi, utajikuta unalala na malecturer. Inawezekana wewe ni binti, unataka upate fedha kwa njia rahisi, utajikuta unajiuza. Utajikuta unajiuza. Na mbaya zaidi sasa, wapo hata vijana ambao ni wa kiume ambao nao wanapenda kupata vitu kwa njia rahisi. Unakuta ni kijana ana nguvu, ni kijana ana nguvu zake, bado kijana mbichi, lakini anapenda kupata vitu kwa njia rahisi. Na hao unakuta wanalelewa na mijimama. Hii ni hatari. Epuka tamaa mbaya za kupata vitu kwa njia za mikato. Timotheo wa kwanza 6 na mstari wa 10. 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 Biblia inasema, lakini utakuwa, Timotheo wa kwanza 6 na mstari wa 10. Biblia inasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambao wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Ukiwa unapenda fedha kupita kiasi, utajikuta unaingia kwenye uzinzi na uasherati. Hata ukiwa mwanaume ukipenda pesa sana kupita kiasi, utajikuta unajiuza kwa sababu ya kupenda vitu vya mteremko, vitu vya njia ya shortcut. Kwa hiyo ukitaka kuepuka uzinzi na uasherati, epuka tamaa mbaya za kupata vitu kwa njia ya mkato. Maandiko mengine katika pointi hiyo utaenda kuangalia kwenye description box. Pointi ya tano, epuka kuwa kwenye mazingira hatarishi. Epuka kuwa kwenye mazingira hatarishi. Wakati mwingine tunajikuta mtu anaingia kwenye uzinzi na uasherati kwa sababu ya kuwepo kwenye mazingira ambayo siyo sahihi. Kwa mfano, ukijaribu kumwangalia mtu ambaye anapenda kuwa kwenye mazingira ambayo sio sahihi, mara nyingi anaweza akajikuta anaingia kwenye dhambi hii ya uzinzi na uasherati. Kwa mfano Daudi, wenzake wako vitani, yeye anabaki nyumbani anawachungulia wake wa wenzake. Na tunaona Daudi analala na mke wa Uria kwa sababu alikuwa sehemu sio sahihi, alikuwa kwenye sehemu hatarishi. Biblia inasema alikuwa juu na akawa anaangalia mke wa Uria akiwa anaoga. Epuka kuwa kwenye mazingira hatarishi. Inawezekana wewe ni kijana wa kiume au wa kike, mnapokuwa kwenye mazingira hatarishi usiku, mpo kwenye vichochoro peke yenu, mnasema mnatiana moyo, hayo ni mazingira hatarishi, jaribu kuepuka. Na kuna watu wengine unakuta ni wachumba, hawa wachumba wanaenda nyumbani, wanapikiana, wanafuliana, mwisho wa siku wanazini, wanajikuta wanazini hata kabla ya ndoa, wanafanya matendo machafu hata kabla ya ndoa, wanafanya mambo ya ajabu hata kabla ya ndoa, kwa sababu hawakuepuka mazingira hatarishi. Wewe ambaye uko kwenye uchumba, epuka kwenda kwa kijana eti unaenda kumfulia. Epuka unakwenda kwa kijana eti unakwenda kumpikia. Kitakachotokea huko, mtajikuta mnaanguka dhambini na mnajikuta mnaingia kwenye shida kubwa. Wapo watu wengi, hata wengine tunaweza tukawajua, walikuwa wanashindwa kudhibiti na wanaenda katika mazingira yoyote na wamejikuta wameishia kwenye dhambi ya uzinzi na uasherati. Kwa hiyo ni vizuri sana kuepuka kuwa kwenye mazingira hatarishi. Mithali 4 na mstari wa 14. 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 Biblia inasema, usiingie katika njia ya waovu, Wala usitembee katika njia ya wabaya. Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Mstari wa 15, jiepushe nayo, jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali ukaende zako. Epuka, epuka kuwa kwenye mazingira hatarishi. Na kwa kufuata haya mambo matano utajikuta unaepuka roho ya uzinzi na uasherati. Ni mimi Samson Fredrick. Kama umebarikiwa, naomba utusaidie kusubscribe, lakini pia tusaidie kucomment na kushare. Mungu akubariki sana. Usiache kuangalia video zinazofuata. Ni mimi Samson Fredrick kutokea PCCT Tegeta chini ya Askofu Dr. Fredrick Simon. Nikutakie uwe na siku njema. Amen.